Amen. Asante. Mungu awabariki. Praise team. Jina la Bwana ibarikiwe. Sitakuwa na muda mrefu, lakini tuwe na maneno kwa kifupi. Neno la msingi liko katika kitabu cha Marko. Marko sura ile ya 16 mstari wa 14 mpaka 18. Somo inasema kushinda yote na agizo kuu. Kushinda yote na agizo kuu. Tunaposema Yesu Kristo amefufuka, lazima tufikiri kwa kina zaidi au tutafakari zaidi kwamba alifufuka ili iweje. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifufuka ili iweje? Tunaweza kupata kitu cha maana. Alifufuka kwa sababu moja, mbili, tatu. Ibrahimu hajafufuka, Isaya hajafufuka, manabii wote hakuna aliyefufuka, machifu, maraisi, hakuna aliyefufuka isipokuwa Yesu. Na hao wote walikufa kama Yesu alivyokufa, lakini Yesu akafufuka kutoka kwa wafu akawa hai. Kwa nini alifufuka? Ndio habari hii mnayosoma hapa kwamba Yesu akawakemea wote wanafunzi kwamba kwa nini hamwamini? Ilionyesha bado walikuwa na ukakasi wa kutoamini jumla. Unajua kuna kuamini jumla alafu kuna kuamini kwa mashaka mashaka. Kuamini hivi itatokea au la. Sasa unapokuwa na mashaka mashaka huwezi kukidhi haja, maana una mashaka, unashakia. Lakini ukiamini basi inawezekana, lakini ukishakia haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe hujaweza. Lakini ukiweza ukaamini basi inawezekana. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo Yesu akawakemea, akawakanya kwamba kwa nini hamuamini? Unajua alipowakemea wakamsikiliza, ndiye akaingiza ujumbe akasema, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ule ndio ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kufa kote, hata tukisema sana kwamba Yesu alikufa, aliteswa, alifanya nini na nini, kusudi la kufa ni nini? Ilikuwa kuwakomboa watu kutoka dhambi kuja nuruni, kutoka gizani kuja nuruni. Hilo lilikuwa kusudi la kufa kwa Yesu. Lakini baada ya hapo Yesu anafufuka tena kutoka kwa wafu. Maana ingelikuwa amemaliza kazi, kama ni kuokoa amekufa, basi amemaliza kazi. Lakini tena anafufuka kutoka kwa wafu. Alipofufuka, kwa nini alifufuka? Ili atoe agizo. Unapopeleka Injili, unaposhuhudia mtu, unapomwambia mtu habari za Yesu Kristo, ni tendo la kishindo, la ushindi, kwamba Yesu ni hai tena, hajafa. Yesu amefufuka, ametoka kwa wafu, sasa ni hai. Kwa hiyo kitu kilicho hai shikunyang'anya. Hey, Wanyiha mnaruga nini? Shikunyang'anya. Yaani kina muonekano wa mtikisiko fulani. Mtikisiko fulani. Kitu kinachotikisika kinavuta nini? Mtazamo, au kinavuta mwelekeo, usikivu. Kitu kikikaa kimya hakina mvuto. Nguzo hii unapoiona, si unaiona siku zote iko hivyo hivyo, lakini mnaniangalia mimi, manake nanyang'anya, natikisika. We unasema tu umesimama hivi, umesimama hivi unaongea unaongea unaongea, utaleta mvuto? Unanyang'anya. Alipofufuka akaleta ushawishi, mvuto. Maana walikuwa hawajawahi ona mtu aliyefufuka. Lazaro alifufuka, lakini Yesu anasema alilala. Lakini Yesu wakasema amekufa, maana msalabani, alifia msalabani, alafu akazikwa pamoja na wafu, alafu siku ya tatu anafufuka na kuwa hai, analeta mvuto. Huyu aliyetoka kwa wafu yukoje? Ni yule tuliyemchoma mkuki? Ni yule tuliyemvalisha Taji ya miiba? Ni yule tuliyemdharau, ni yule tuliyemtukana, ni yule tuliyemsema vibaya, au ni mwingine? Bwana ni hai. Kwa hiyo tumekusanyika hapa, na kwa kuwa tumekusanyika kwa sababu ya ushawishi na mvuto wa Yesu Kristo, anatutuma anasema, nendeni. Ni wajibu wetu kwenda kutangaza habari njema. Wewe ni mjumbe, nafasi hii ipo kwa ajili yako wewe. Bwana ni Mwokozi, Bwana anabadilisha, Bwana anaponya, Bwana anasaidia. Pale anaendeleza, anasema mtaweka mikono juu ya watu nao watapata afya. Kusudi ni nini? Ili mtu aokoke. Sasa huu mzigo ulikuwa wa aina yake, na ambao inatakiwa sisi tulio wafuasi tuwe na mzigo huo, kwamba kama Yesu alikufa kwa ajili ya mtu mmoja mwenye dhambi, je, mimi na sapoti vipi huduma ya Yesu Kristo? Kwa njia ipi unawafikia watu ambao Yesu alikufa kwa ajili yao? Sasa hayo ndiyo makusudi, agizo kuu, enendeni, weka mikono. Mnajua maana ya kuweka mkono? Inawezekana, inawezekana. Kwa hiyo ni agizo, ni tamko la Kristo kwamba tuweke mikono juu ya watu walio wadhaifu, watapata afya. Habari mbaya ni sumu. Unaweza ukaambiwa kitu kinachoharibu moyo ni sumu. Sumu ni nyingi sana. Unaweza ukaathirika hivi hivi. Mambo hayajaenda vizuri ni sumu. Mipango imeenda vibaya ni sumu. Umejibiwa vibaya ni sumu. Umeambiwa neno baya ni sumu. Kwa hiyo unashangaa umejaa sumu mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtaweka mikono juu yao. Hata ukinywa kitu cha kufisha, cha kuua, hutakufa. Maana Yesu Kristo ndiye Bwana anayetuagiza. Mtaweka mikono juu ya watu hawa, mtaweka mikono juu ya watu walioathirika, mtaweka mikono juu ya watu wanaoona kwamba wana shida, nao watapata afya, haitawadhuru. Usidhurike. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa sumu kwa jina la Yesu Kristo. Sumu zikuondoke kwa jina la Yesu Kristo. Usisikie maumivu tena, usisikie tabu tena, usisikie kukata tamaa, usisikie kuvunjika moyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huu ndio ushindi wa mtu aliyeamini Kristo Yesu. Hii ndiyo tofauti ya mtu anayeamini na asiyeamini. Unaishi kwa neema isiyo ya kawaida. Kuna matendo makubwa Bwana anafanya kupitia wewe kupita kawaida ya maelezo. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ametoa agizo. Ukitii ukalibeba ukaenda, muujiza uko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza uko juu yako. Yesu Kristo amefufuka ili tuwe salama, tuwe na afya njema, tuwe na amani, tuishi salama. Yusufu alikuwa ni mtu ambaye amekataliwa, hawakumtaka, na aliendelea kupita mapito magumu. Alipitia magumu mpaka siku moja wamemtosa kwenye shimo. Ilikuwa ndiyo mwisho wa Yusufu. Lakini kwa neema ya Mungu anatoka kwa njia zisizoelezeka. Anatoka, anakuwa bidhaa, anauzwa, anafungwa, anakuwa mfungwa. Hana mawasiliano na ndugu. Anachojua ndugu amemkataa, hawamuhitaji. Lakini mwisho wa siku Bwana anaibuka kuwa waziri mkuu. Haleluya! Unapopata nafasi itumie vizuri, kesho huenda ni ya mwingine. Je, unafikiri aliwahi kaa Yusufu akafikiri jinsi alivyoteswa, jinsi alivyofanya nini? Kitabu cha Kutoka kinasema habari ya wana wa Israeli kuondoka katika nchi ya utumwa. Unajua, ukisikia neno utumwa usione ni kawaida tu. Kuitwa mtumwa, walikuwa watumwa Katika nchi ya Misri. Ndio maana Biblia inasema wakamlilia Mungu. Ile kumlilia Mungu, Mungu akasikia kilio chao, akasema sasa nitawatoa. Sasa tatutoeje huyu Mungu? Lilikuwa swali gumu, si ndio? Pasua kichwa. Tutatokeje sasa hapa? Maana wana ulinzi mkubwa ili wazalishe katika nchi ya Misri, na wao ndio walikuwa wakitendea kazi, sasa hawapo. Alafu tena wamechukua vitu vyao wameondoka navyo. Ndio maana Farao alituma jeshi kufuata. Ingelikuwa hawajachukua chochote, angesema yaache yaende, yamesababisha vifo vya watu. Lakini kwa kuwa wamefilisi nchi, ngoja tufuate. Na walipofuata wamefika kwenye bahari ya Shamu, Israeli walitetereka, maana walijua wamebeba vitu vingi, wanaweza kukamatwa tena kurudishwa kule, adhabu itakuwa mara zaidi. Sasa tutafanyeje? Wakalalamika, tutafanyeje? Musa nafuu tungebaki huko. Lakini Mungu ana njia mpenyo. Mahali usipodhani ndipo Mungu anafanya. Pale pale Mungu akamwambia Musa, we Musa usihangaike, piga maji haya. Wako ng'ambo ya pili. Haleluya, haleluya. Mungu anapokufanyia jambo surprise, Mungu anapokufanyia muujiza, Mungu anapokufanyia tendo kubwa la kushangaza, hutakosa wimbo kanisa, hutakosa wimbo, utapata wimbo, maana Bwana amekuvusha katika jambo ambalo hukutarajia, unakuta ghafla umevuka. Vuka katika jina la Yesu Kristo. Vuka katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo mengi ambayo yamezunguka, kuna vitu vingi ambavyo vimetufunika, vimetutesa, vimetusumbua. Kwa jina la Yesu uvuke katika mwamba huo, uvuke katika mlima huo, uvuke katika njia hiyo, uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Huu ndio ufufuo. Tunasema taifa la Israeli, na ndio maana waliimba wimbo mpya. Haleluya. Natamani kuimba wimbo mpya, kwamba tuimbe wimbo mpya kwa sifa na shukrani kwamba Bwana ametutendea. Haleluya. Bwana ametufanyia jambo, Bwana ametutokea, Bwana ametutendea, Bwana ametufanyia, Bwana ametuonekania. Tuko Bwana Yesu, hakuna kitu kinachoweza kututesa tena. Jambo ambalo linaweza kututesa au kutuyumbisha au kutubabaisha, kwa jina la Yesu Kristo, limezwe na mwamba wa maji, limezwe na mafuriko, limezwe na bahari, limezwe kwa jina la Yesu. Na mimi katika imani, katika tendo la imani, nachukua fimbo ya Musa na piga bahari iwafunike wote. Haleluya. Maadui zako wote wamezwe na bahari, maadui wanaokufuatilia wamezwe na bahari. Sasa uwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Uwe huru na uwe na wimbo mpya katika jina la Yesu. Uwe na wimbo mpya, uimbe. Unapoimba utaonyesha kushinda katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeteswa, mwana wa Mungu aliyebabaishwa, Mkristo aliyeteswa, Mkristo aliyekataliwa, Mkristo aliyekuwa hafai mbele za watu, mtu aliyekuwa ananyanyaswa na nguvu za giza, mtu aliyekuwa ananyanyaswa na magonjwa, mtu aliyekuwa ananyanyaswa na kila jambo katika mwili, sasa ajisikie ni mshindi. Sasa ajisikie Bwana amemshindia. Sasa ajisikie Bwana yuko upande wake katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote, madhaifu yote, kila roho, kuvunjika moyo, kukata tamaa, kwa jina la Yesu napiga ile imani. Bwana kuponye, Bwana kuponye, Bwana kuponye, Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Bwana akuponye.
Uwe mzima kwa jina la Yesu. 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 Bwana akutokee. Bwana akutokee. Bwana akutokee. Bwana akutokee kwa jina la Yesu. Bwana akutokee. Bwana akutokee. Bwana akutokee.
Malaika wa Mungu wamefika, wanapanda, wanashuka na majibu ya maombi, wanapanda na wanashuka. As you sing this song, I want you to trust in the Lord. Kuna upenyo kwenye anga, malaika wa Mungu wamefika, wanapanda, wanashuka na majibu ya maombi, wanapanda, ebabosha, na wanashuka na majibu yetu. Oh. Yote yanakwisha tu ukinguruma, Baba nguruma, na magonjwa yote. Sema Baba nguruma, sema yote yanakwisha tu ukinguruma Bwana. Baba nguruma, sema yote yote ukinguruma, Baba nguruma, tabiri kwamba yote yanakwisha tu.